24. Natumai umzima wa afya popote ulipo. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amejiuzulu. Hayo yanajiri huku mjadala kuhusu uamuzi wa Rais William Ruto kutuma maafisa wa polisi nchini Haiti kuongoza kikosi cha walinda amani ukizidi kunoga. Lakini kwa taifa hilo ujio wa walinda usalama sio swala geni. Alex Kiarie anaangazia juhudi za awali za kulinda usalama nchini humo katika taarifa ifuatayo iliyoswahilishwa na Shisia Wasilwa.
Kurejea kwa walinzi wa amani nchini Haiti kutakuwa ni juhudi inayofahamika kwa Umoja wa Mataifa, lakini tu ikiwa itafanikiwa. Hii ni kwa sababu kazi hii haitokuwa ya kwanza na labda sio ya mwisho. Mishoni ya kwanza kama hiyo ilijulikana kwa jina Jeshi la Umoja wa Mataifa nchini Haiti au UNMIH, na iliundwa chini ya azimio la 867 mwezi Septemba mwaka 1993. Hii ilifuatiwa na kurudishwa kwa Rais Jean Bertrand Aristide ambaye alikuwa amepinduliwa na kikosi cha maafisa wenye ushawishi wa vikosi vya silaha vya nchi hiyo walioghadhabishwa na mageuzi yake ya kidemokrasia yenye utata mnamo mwaka 1991. Jumuiya ya kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa mwanzoni ilikuwa ikipanga kumrejesha Aristide kwa nguvu. Hata hivyo, Marekani, Venezuela na Ufaransa zilifanikiwa kutatua mvutano kwa njia za kidiplomasia. Aristide akarejea madarakani mwaka 1991. Hivyo jukumu la mishoni lilibadilika kuwa kuhakikisha utulivu wa ndani, kulinda wanadiplomasia wa kigeni na kuwezesha idara za usalama kulinda miundombinu muhimu ya taifa hilo. Pia ilipewa jukumu la kuunda mazingira yanayofaa kwa uchaguzi salama, uhuru na wa haki kufanyika. Kazi nyingine muhimu ilikuwa kutoa mafunzo kwa vikosi vya silaha vya Haiti na kuvigeuza kuwa chombo cha kitaaluma. Mnamo mwaka 2004, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la 1542 ambalo lililenga kutuma walinzi wa amani katika taifa hilo la Karibia. Mishoni hiyo ilipata uungwaji mkono kutoka Muungano wa Mataifa ya Bara la Amerika na Jumuiya ya Karibia. Kazi ya mishoni hii ilikuwa kujenga mazingira salama na thabiti, kusimamia heshima ya haki za binadamu na kusaidia mchakato wa kisiasa wa Haiti. Iliendeshwa na vikosi vya Brazil pamoja na wanajeshi wengine kutoka nchi 16 ikiwa ni pamoja na Argentina, Bolivia, Canada, Jordan, Ufaransa, Korea Kusini na Marekani. Nchi 41 nyingine pamoja na hizo zilizotajwa pia ziliwapeleka maafisa wa polisi. Mishoni hii iliitwa MINUSTAH. MINUSTAH ilikaa Haiti hadi mwaka 2017. Tetemeko la ardhi la mwaka 2010 lilitokea wakati mishoni hiyo ikiendelea. Yamkini walinzi 96 wa kudumisha amani waliaga dunia katika janga hilo. Idadi ya jumla ya vifo ilikuwa kati ya watu 100,000 na 300,000. Kazi ya MINUSTAH ikabadilika kuwa kutafuta na kuokoa manusura. Ni wakati huo ambapo mlipuko wa kipindupindu uliwaua zaidi ya watu 10,000 na kuathiri wengine 200,000. Mlipuko huu ulihusishwa baadaye na kituo cha kijeshi cha walinzi wa amani wa Nepal. Hii ikawa chanzo cha uhasama kati ya wenyeji na walinzi wa amani waliokuwa nchini humo. Shutuma za ukiukaji wa haki za binadamu zikiwemo ubakaji zililimbikiziwa Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wakati huo Ban Ki-moon baadaye aliomba msamaha kwa taifa la Haiti kwa mlipuko huo wa kipindupindu. Watoto wanaodaiwa kuzaliwa na kutelekezwa na walinzi wa amani ni ishara tosha ya mwingiliano wa kipekee kati ya wenyeji na wanajeshi wa kigeni, mwingiliano usiozungumziwa hadharani japo athari zake zingalipo. Mishoni hiyo ilifika kikomo mwezi Oktoba mwaka 2017 na nafasi yake ikatwaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kwa msaada wa kisheria nchini Haiti ambalo pia muda wake ulimalizika mnamo mwaka 2019. Mwezi Oktoba mwaka 2017, Jovenel Moise alichaguliwa kuwa rais na kuapishwa tarehe 7 Novemba mwaka 2017. Ulikumbwa na tuhuma za ufisadi na ukiritimba. Magenge yaliyohusishwa na ulanguzi wa dawa za kulevya yalimsuta na kumfanyia njama Alipotishia kuwataja hadharani wote waliokuwa akiyafadhili. Moise aliuawa baadaye tarehe 7 Julai mwaka 2021 katika makazi yake huko Pétion-Ville. Mkewe alijeruhiwa na kupelekwa kwa matibabu nchini Marekani. Hata hivyo, mkewe Martine pamoja na maafisa wengine wawili wa juu wa serikali ya Moise walifunguliwa mashtaka ya mauaji ya rais huyo. Mazungumzo ya sasa kuhusu kupelekwa kwa walinzi wa amani yalitokana na kupitishwa kwa azimio la 2692 mnamo mwaka 2023. Ila kulikuwa na changamoto ya kupata taifa litakalosimamia kikosi hicho. Hata hivyo, Kenya ilijitokeza na kuahidi kuwatuma maafisa wa polisi 1,000 katika taifa hilo linalozongwa na kero ya magenge. Nchi nyingine zilizoahidi kutuma wanajeshi ni pamoja na Bangladesh, Jamaica, Chad, Benin, Bahamas na Barbados. Marekani imetangaza wazi kwamba haitoshiriki katika misheni hii. Wakati juhudi zilizopita zikilenga migogoro ya kisiasa, makundi yenye silaha yamechukua udhibiti wa Haiti yakiteka raia kwa ajili ya fidia. Baadhi ya viongozi ni wakubwa wa zamani wa jeshi na polisi. Ni tishio la pekee japo ni halisi. Je, misheni hii itafanikiwa kuzaa matunda kwa taifa ambalo limezongwa na majanga ya kiasili na migogoro ya kisiasa? Shisia wa